Peniana
Mbele yetu kuna dada huyu hapa ana ushuhuda, nadhani anaweza akaanza kuelezea ni kitu gani Mungu alimtendea. Nimeguswa na ushuhuda wake kwa sababu alinifuata kule akaniambia alienda hospitali kupima tena akakuta amepona, alikuwa na changamoto ya figo. Labda karibu dada, utuambie unaitwa nani na kitu gani Mungu ametenda.
Naitwa Joyce James.
Ndio.
Nilikuwa na tatizo la figo na ini.
Ndio.
Nilifika hapa Jumanne, nikafanya maombi hapa, Alhamisi nikaja, Jumapili pia nikawepo. Jumatatu nilivyoenda kwenye vipimo nikakutwa ni mzima kabisa. Sina tatizo lolote.
Hebu subiri kwanza, twende taratibu. Ulikuwa na shida ya figo na ini.
Na ini.
Na umeniahidi kule kwamba utatuletea vile vithibitisho ili tuone, tuthibitishe.
Ndio.
Figo na ini zilipatwa na nini? Labda uelezee kwa kina.
Kwenye figo nilianza nikaenda kupimwa, nikaambiwa ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 5. Nikaambiwa kwamba kuna uvimbe kitaalamu wanaita ni mawe. Mara ya pili nilivyokuja kurudi nikaambiwa tena na figo na yenyewe ina hitilafu. Nikaanza, nimetumia gharama kubwa sana sababu kila mwezi nilikuwa naenda na pesa.
Na hali yako labda ilikuwaje kiafya?
Hali ilikuwa inazidi kuzorota tu kila kukicha.
Ulikuwa unajisikiaje labda?
Mpaka ilifikia sehemu nikawa siwezi hata kula, siwezi kufanya kazi yoyote. Nilizuiliwa kazi, nikawa namuita muda mwingine dadangu aliyenileta hapa. Akawa anakuja ananisaidia kazi sababu hadi kufua nilizuiliwa, nilikuwa siwezi.
Labda uelezee mwili ulikuwa unajisikiaje, udhaifu, maumivu?
Yaani mwili ulikuwa, yani tumbo lote lilikuwa yani ni maumivu makali sana. Ilikuwa inafikia sehemu upande wa kushoto siwezi hata kuinamia. Lakini namshukuru Mungu baada ya dadangu kunaambia njoo huku. Mimi nimesaidika huku na wewe njoo. Baada ya kuwa nimefika hapa, kaanza kuwa nakuja naombewa hivyo hivyo, nikija kwenye hospitali kabla sijaenda nafika kwanza hapa nafanya maombi. Tarehe ikifika ninaenda.
Kwa hebu tuambie sasa, umetuelezea kwa kifupi historia ya ugonjwa wako. Hebu tuambie sasa ulivyoenda hospitali, kwa ulisikia mabadiliko yoyote mwilini?
Ndio. Nilivyoombewa, yani baba alisema Jumapili kwamba tuvute pumzi baada ya kupita mbele wagonjwa. Nikavuta pumzi nikasikia yani kitu kikaja kikabana kifuani, kwa baadaye kikaachia. Nikavuta tena pumzi nikasikia kama vile kitu kinatoka. Namshukuru Mungu kwa kweli wa madhabahu haya amenitendea, sababu nilikuwa natumia gharama kubwa ila nimepona bila gharama yoyote, bali ni kwa imani.
Mpe Yesu utukufu. Hebu tuelezee ulivyoenda hospitali mara ya pili sasa. Nini?
Ndio tilipu hii nilienda Jumatatu. Jumatatu nilikuwa hospitalini. Baada ya vipimo nikaambiwa yani naonekana sina tatizo lolote kabisa. Pale pale nikasema namshukuru Mungu kwa kweli amenitendea.
Ni Yesu anayetenda na ndio maana tunampa utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi wanadamu anatumia kama vyombo, lakini mtendaji mkuu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana dada, usimwache Yesu. Kumbuka vile vithibitisho kuja navyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Peniana.